Nashukuru wadau wote kwa kushiriki kikamilifu katika mpango wa msaada wa kisheria ambao umepewa jina la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Msaada wa kisheria si jambo jipya Tanzania. Umetolewa toka kipindi cha ukoloni, baada ya uhuru, tukaendelea mpaka mwaka 2017 pale ambapo tuliamua sasa kuwa na sheria mahususi ya msaada wa kisheria, sheria namba 1 ya mwaka 2017. Sheria hiyo ni matokeo ya ushirikishwaji na ushirikiano baina ya wadau wa msaada wa kisheria na kuona umuhimu kwamba sasa sekta hii imekuwa sana kiasi kwamba tunahitaji sheria mahususi ya kuiratibu. Kama ambavyo Rais wa Chama cha Sheria Tanganyika ndugu yangu Harold Sungusia amesema, msaada wa kisheria ni haki za binadamu. Natekeleza ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongelea usawa mbele ya sheria. Sasa unaposema usawa mbele ya sheria, huwezi ukasema kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kumweka wakili na mtu ambaye hana uwezo wa kumweka wakili watakuwa sawa mbele ya sheria. Kwa lazima huyu ambaye hana uwezo aweze naye kupata msaada wa kisheria. Kwa kuwa jambo hili ni mahususi kabisa katika kutekeleza haki za binadamu, na sisi kama wizara tumelichukua kwa umakini mkubwa na tukapanga kushirikisha wadau wote ili tuje chini ya mwamvuli mmoja ambao unaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Takwimu zinatuonyesha mafanikio ni makubwa sana. Katika mikoa minne ambayo tumekamilisha kufanya kampeni hii, tumeweza kufikia watu 255,397. Watu 255,397. Ni zaidi ya watu 62,000 kwa kila mkoa. Sasa unaona kwamba kwa muda wa siku 10 unaweza kuwafikia watu 60,000 na zaidi kwa mikoa minne, watu 255,000. Baada ya miaka mitatu tutakuwa tumefikia watu wengi sana, watu wenye uhitaji. Na katika idadi hiyo ya watu ambao tumefikia, asilimia 48.5 ni wanaume na asilimia 51.5 ni wanawake. Takwimu hizi zinaongea kwamba moja, mahitaji ya watu kupata elimu ya kisheria na msaada wa kisheria ni makubwa sana. Lakini pili, ile dhana kwamba wenye matatizo wengi ni wanawake peke yao, takwimu hizi zinatuonyesha, hebu tuiangalie vizuri, sababu kama asilimia 48.5 ni wanaume na hawa ndio wale waliojitokeza. Kuna wanaume wengine wanaona aibu kujitokeza. Wangejitokeza wote, inatuashiria kwamba tatizo ni kubwa kuliko sisi tunavyodhani. Kwa kuwa tunaona kwamba kwa takwimu hizi tatizo ni kubwa, basi sisi sasa tunapaswa kujipanga zaidi. Tulitamani, sio katibu mkuu atatuambiaje, baada ya mikoa hii minne tufanye tafakuri ya kile ambacho tumekipata. Lakini nafahamu ratiba ni ngumu, ila naamini inawezekana tukafanya tafakuri wadau wote, tuangalie tumepata nini toka kwenye mikoa hiyo.
Tumekutana na changamoto zipi ili tujipange kufanya vizuri zaidi katika mikoa mingine. Na sasa tunapokwenda, tuna kila sababu ya kugawanya kwenye timu. Inabidi tuwe na timu A, B na C ili kwa wakati mmoja tuweze kuvamia mikoa mitatu. Lengo tuimalize mikoa yote 30 haraka iwezekanavyo, ili tuweze kurejea tena na tena na tena, tuwafikie kila sehemu. Tunafahamu katika awamu ya kwanza hii kila halmashauri au kila jimbo tunakwenda kata 10. Kila kata tunakwenda vijiji vitatu. Sasa ziko halmashauri zenye kata 42, kama halmashauri ya jiji la Dodoma ina kata 42. Inatuonyesha kwamba tunapaswa kurudi mara 4 ili kuweza kuzimaliza kata zote. Zipo halmashauri zina kata 30. Inatuonyesha kwamba tunapaswa kurudi mara 3. Lakini tunaweza tukasema tusirudi hapa, hebu tupite zote. Kwa hiyo zile timu A, B, C tukigawana tunaweza tukavamia na kukamilika. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tumekuwa tukienda kama timu moja, lakini kumbe sasa tunahitaji kujipanga zaidi. Na hapa nitoe wito kwa wadau wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Mama Samia Legal Aid Campaign, dada yangu Lulu, tufanye shime kwa wadau wote ili kwenye tafakari hiyo tuweze kujipanga vizuri zaidi. Lakini namuona pia rafiki yangu Christina hapa, yeye anawakilisha TANLAP, mtandao wa watoa wasaidizi wa mtandao wa watoa huduma za kisheria, naye tujipange ili tuweze kwenda kwa kasi zaidi. Umoja ambao tumeuonyesha kwenye Mama Samia Legal Aid Campaign ni jambo la kujivunia katika sekta ya sheria. Haijawahi kutokea, sababu kila mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kiota chake. Sasa tumekubali sasa kutoka kwenye viota vyetu na kuja kwenye mwamvuli mmoja, kusanya rasilimali zetu kwa pamoja, rasilimali watu, rasilimali fedha na rasilimali muda, ili kutekeleza swala hili kikamilifu kabisa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba katibu mkuu na watendaji wengine watakuja na tarehe mahususi kwenye hilo kongamano. Akiweza anaweza akatangaza kesho, ili wadau wakitoka hapa wajue ni lini. Kwetu sisi kipindi kile cha bunge tukiwa Dodoma ni nzuri zaidi, kwa sababu tunaweza kupata wadau wote kirahisi pale. Nafahamu leo na kesho pamoja na kukutana kwa mambo mbalimbali, mtakuwa na mada mbalimbali zitakazowasilishwa na kujadiliwa na kupata mapendekezo mbalimbali. Nimeona hapa kwenye ratiba swala la mada ya kwanza ni swala la huduma msaada wa kisheria ambayo itajadiliwa kuangalia mafanikio na changamoto mbalimbali pamoja na mada nyingine mbalimbali ambazo mmezipanga kuzijadili. Lakini pia nafahamu mtajadili utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria. Na moja kati ya hoja ambayo nimeisikia hapa ni swala la Legal Aid Fund. Nilipopata fursa ya kutembelea ofisi za TANLAP Dar es Salaam, tulilijadili hili. Christina na timu yake waliliweka mezani. Nikasema ni jambo zuri, lakini Tulitafakari na kuangalia kwa mapana yake, na hasa nini vyanzo vya fedha katika mfuko, nani watakuwa na dhibiti fedha hizo. Sasa hivi hizi fedha nazidhibiti independently, asasi mbalimbali wanapata fedha wanazimanage wenyewe. Sisi kwa serikalini nasi tunapata fedha kwenye budget tuna manage wenyewe. Swali la kujiuliza ni je, tuko tayari kuweka hii fedha kwenye kapu moja tu manage kwa pamoja? Kama jibu ni ndio, basi maamuzi yatakuwa mepesi sana. Lakini kama jibu ni hapana, maamuzi yatakuwa magumu. Sisi huku serikalini tumefanikiwa sana. Kwa mara ya kwanza serikali imeweza kutoa fedha nyingi ili kutekeleza swala la msaada wa kisheria. Wakati tunaanza kulijadili swala hili, wadau wengi walisema haiwezekani, serikali haiwezi kutoa fedha hiyo. Lakini tukasema hapana, hii ni serikali tofauti, ni serikali ya awamu ya sita, ni serikali inayoongozwa na rais wa kwanza mwanamke. Na siku zote viongozi wanawake wamekuwa very considerate kwenye masuala ya haki za binadamu. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye amejipambanua zaidi kwamba ni mtetezi wa haki za binadamu. Dada yangu Monica pale atakuwa shahidi. Kwenye miaka 25 ya WiLDAF, mgeni rasmi alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hata kutumia jina lake kwenye msaada huu wa kisheria ni nia thabiti. Kuunda kwa timu ya haki jinai inaonyesha dhamira yake kwenye kuitafuta na kuipambania haki. Angalia hata idadi ya majaji ambao wamewateua ni wengi sana. Ameshiriki shughuli za kisheria maeneo mbalimbali, lakini angalia alivyokuja na zile R4 na anavyozitekeleza kwa vitendo. Angalia alipokuza demokrasia nchini, ameruhusu mikutano ya vyama vya siasa, lakini ameruhusu watu waweze kusema na kuikosoa serikali, ingawaje hapo machangamoto kidogo. Kukosoa na kutukana ni vitu viwili tofauti. Kukosoa na kufanya jinai ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kuyafanya vizuri katika swala hili la msaada wa kisheria. La kwanza ni upatikanaji wa huduma ya msaada wa sheria katika maeneo ya mahakama. Kwa mara ya kwanza sasa katika uongozi na utawala wa awamu ya sita wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunaona ujenzi wa mahakama hasa kwenye vile vituo jumuishi vya haki, Integrated Justice Centers, ambavyo viko hapa Arusha, Dodoma, Mwanza, Morogoro, Kinondoni na Temeke. Kuna ofisi mahususi ambazo zimewekwa kwa ajili ya msaada wa kisheria. Huko nyuma tunafahamu, ukienda kwenye majengo ya mahakama siku za nyuma huwezi kukuta ofisi ya msaada wa kisheria. Sasa leo imekuwa sehemu ya mfumo ule. Haya ni mafanikio. Ile sheria namba 1 ya mwaka 2017 inatekelezwa ipasavyo sasa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia, kiasi kwamba hata kwenye michoro ya majengo haya ya mahakama kuna ofisi. Sasa jukumu letu pia kuhakikisha katika mahakama ya mwanzo, mahakama za wilaya na majengo yote mapya ya mahakama, ofisi hizo lazima ziwepo. Ni jukumu letu kulisimamia hilo. Lakini mafanikio mengine ni upatikanaji wa huduma ya msaada wa kisheria katika maeneo ya vizuizi. Tunaongelea mahabusu na magereza. Hili lilikuwa haliwezekaniki huko nyuma, lakini sasa tunaona katika serikali ya awamu ya sita, serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hili linawezekana. Kwa ni mafanikio ambayo inapaswa tujivunie, tuyashikilie na tuyaendeleze. Mafanikio mengine ni uhakiki wa ubora wa huduma ya msaada wa kisheria. Hapa lazima tukumbushane, katika kuhakikisha ubora huo unapatikana, kumekuwa na mpango wa kutoa mafunzo kwa wasaidizi wa kisheria, na mkakati wa mafunzo umeshafanyiwa maboresho mara mbili. Tusisite kuendelea kuboresha. Tuangalie mapungufu yako wapi, au wasaidizi wanapata mafunzo hayo wapi, na content ya mafunzo hayo yapoje. Sio tukatoa mafunzo ambayo hayaendani na tamaduni zetu, hayaendani na uhalisia na yanakiuka haki za binadamu. Lakini mafanikio mengine ni kuwa na uratibu na usimamizi wa huduma msaada wa kisheria. Hapa wadau wote wakiongozwa na wizara tumefanya kazi nzuri pamoja na kuandaa nyaraka mbalimbali za kufundisha na kutoa elimu, mitaala ya wasaidizi wa kisheria, mipango ya elimu kwa umma, kuanzisha kanzi data ya wasaidizi wa kisheria ambayo iko kidijitali kabisa, na tunaona kwamba sasa hivi unaweza ukafanya usajili kwa njia ya kidijitali. Lakini hatukuishia tu hapo, tuliondoa hata ile fee ya usajili kwa wasaidizi wa msaada wa kisheria ili kuweka mazingira mazuri zaidi. Lakini tumeona sasa ofisi ya msajili ambayo inaongozwa na Bi Esther inafanya kazi vizuri zaidi, na nikuagize hapa Esther, sasa sio tukakusifia alafu ukaharibu tena, ikawa hadithi ya mgema akisifiwa anatia tembo maji. Una jukumu kubwa, na sisi tunaamini wewe unaweza, la kuleta umoja wa wadau wote wa msaada wa kisheria. Hiyo kwangu mimi ndio kazi yako namba moja, na tulivyokuteua kukaimu nafasi hiyo tulijua unaweza, na ndio maana sasa hiyo ofisi yako inakwenda kuwa kurugenzi kamili sasa, tukijua kwamba majukumu haya ni muhimu. Lakini wote tunajua matumizi ya Kiswahili ni jambo muhimu sana katika suala la msaada wa kisheria. Ili mtu azijue haki zake kwa wepesi kabisa, mwambie kwa lugha ambayo anaifahamu. Na sisi Watanzania lugha yetu namba moja ni Kiswahili. Hivyo matumizi ya Kiswahili tuendelee kuyafungamanisha na swala la msaada wa kisheria. Tusiache kutoa mafunzo zaidi kwa wadau mbalimbali ili waweze kupata uelewa na ujuzi zaidi. Lakini nitilie mkazo mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyazingatia. Tunapaswa kuzingatia weledi, uadilifu na uzalendo. Weledi, uadilifu na uzalendo, ili tuweze kufanikiwa katika swala hili zima la msaada wa kisheria, lazima tuwe weledi. Weledi, tunapaswa kujiongeza, kufikiria mambo mapya na mbinu mpya kila kukicha, kujiongeza kila siku. Uadilifu ni muhimu zaidi. Changamoto tunazokutana nazo huko zinataka uadilifu ili kukabiliana nazo. Uadilifu pia ni muhimu katika matumizi ya rasilimali fedha. Fedha kidogo iweze kutumika kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini uzalendo, na hapa kwenye uzalendo hapa pana changamoto kidogo. Kuna wengine wanadhani uzalendo ni kupeleka taarifa za uongo kwa wahisani. Wanadhani uzalendo ni kupeleka taarifa za uongo kwenye taasisi mbalimbali za kitaifa, za kimataifa. Huo sio uzalendo, huo ni usaliti, na msaliti anastahili kupata haki yake ya usaliti. Lakini jambo jingine muhimu ambalo nasisitiza ni utafiti. Ndio maana wizara ina mkakati mahususi kabisa ya kuimarisha Law Reform Commission, kwa sababu hicho ndio chombo pekee cha kisheria chenye mamlaka ya kufanya utafiti wa kisheria hapa Tanzania. Tunajua watafiti ni wengi, hatuna lengo la kuwazuia, lakini Watanzania kupitia bunge ndio waliamua hivyo. Kwa hiyo sisi kama wizara tunasisitiza tuendelee kushirikiana na Law Reform Commission na wadau wengine mbalimbali katika kufanya utafiti. Muhimu zaidi ni kuimarisha ushirikiano baina ya wadau. Leo hapa katika chumba hiki ninaona wadau mbalimbali wa kiserikali, kimahakama, wa kibunge, sekta binafsi, watafiti. Tuko hapa, hiyo ndio ishara ya ushirikiano. Ushirikiano huu tuweze kuendeleza, lakini tuendelee kufanyia kazi mapendekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na wataalamu wetu na wadau mbalimbali, kwa sababu sekta hii ya msaada wa kisheria ni sekta ya zamani, lakini ni sekta changa. Toka tumeunda sheria ya msaada wa kisheria, bado sekta hii ni changa sana. Kuanzia 2017 mpaka leo bado ni muda mfupi. Kwa hiyo tuendelee kuikuza, kuijenga, kuiendeleza na kuiboresha. Lakini tutumie fursa hii pia kuongea mambo mengine kadhaa muhimu ya kitaifa, ya kisheria, ya haki za binadamu ambayo yanaigusa nchi yetu. Tulipokuwa Ikulu juzi, rais wa chama cha Sheria Tanganyika, Harold Sungusia, aliwasilisha hoja kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuna watu watatu wanashikiliwa, Wakili Mwabukusi, Balozi Slaa pamoja na Mdude. Aliomba intervention ya Mheshimiwa Rais waweze kuachiliwa. Na nimeona mijadala mbalimbali kutoka Amnesty International, kutoka kwa wapigania haki ndani ya nchi, pia kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na jambo hilo. Wapo ambao wanakosoa kukamatwa kwao, wapo ambao wanaunga mkono kukamatwa kwao. Ila mimi niseme hivi, leo hapa wakati tunaanza kikao hiki, mwendesha shughuli hii alitutaka tuanze kwa kuimba wimbo wa taifa. Wimbo ule una maneno mazuri sana. Moja kati ya maneno ambayo mimi yananifanya niyatafakari zaidi kwenye wimbo ule ni maneno hekima, umoja na amani. Hekima, umoja na amani. Wisdom, unity and peace. Tunapotekeleza majukumu yetu, tuyatekeleze kwa hekima. Na mimi sidhani kama kuna darasa linafundisha hekima. Sidhani kama kuna chuo kinafundisha hekima. Sidhani kama kuna sehemu kuna degree ya hekima. Hekima ni jambo ambalo mtu anapaswa kujifunza yeye mwenyewe kwenye mazingira aliyonayo na kwenye jamii anayoishi. Ukienda nchi zilizoendelea kule, wakati wa sama, mtu kutembea na kichupi mtaani, anavaa tu chupi na sidilia, kule ni hekima. Lakini je, hapa kwetu Tanzania mtu akifanya hivyo, hiyo ni hekima? Kila mtu atamshangaa. Sasa kosa letu tunataka tutumie hekima ya kimagharibi tuilete hapa. Sisi hapa kwetu kumtukana rais haiwezi kuwa hekima. Kuleta uchochezi haiwezi kuwa hekima. Lakini pia umoja. Wimbo wa taifa unatukumbusha umoja. Kuigawa nchi kwenye vipande vipande kwa itikadi mbalimbali haiwezi kuwa umoja. Ustaarabu ni kuheshimu tofauti na mkajenga umoja. Mbishane kwa hoja. Watanzania tunahitaji sana amani kuliko kitu chochote. Amani ikitoweka, hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Hata mkutano huo utakuwepo. Mkulima hatalima, mfanyabiashara hatafanya biashara. Hata wewe ambaye unatetea uvunjifu wa amani yatakukuta makubwa. Inawezekana ndio ukawa wa kwanza kujeruhiwa au kuumia au kuuawa. Kama sio wewe, basi ni ndugu zako. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye ibara ya 18, inatoa haki ya uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni. Iko pale kwenye ibara ya 18 kwa sababu sura ile Inaongelea masuala ya haki za binadamu na uhuru wa maoni ni haki za binadamu. Lakini naomba niwakumbushe Watanzania, uhuru wa maoni sio haki pekee ya binadamu. Kuna haki nyingine ambazo wakati unatekeleza uhuru wako wa kutoa maoni chini ya ibara ya 18 lazima uzingatie hizo haki nyingine. Kwa hiyo tusichukue uhuru huo kama ndio haki pekee. Utumie kutukana watu, utumie kuigawa nchi, utumie kuleta uchochezi, utumie uhuru huo kupanga uhaini. Hapo lazima sheria itachukua mkondo wake. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazovunja haki za watu wengine. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazotukana viongozi wetu. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazoleta makosa ya jinai. Kauli zako zikileta makosa ya jinai, ndio uhuru wako unaishia hapo, na tutaanza sasa kukushughulikia. Niliwahi kusoma kesi moja inayohusiana na mambo ya haki za kujieleza kule Marekani, inaitwa Pentagon Papers case. Kuna jaji mmoja kule Marekani anaitwa Jaji Black, alisema kwamba uhuru wa kujieleza sio absolute, lazima una mipaka yake. Sasa mipaka ni ipi? Mipaka unapokwenda kukanyaga haki za watu wengine, mipaka unapokwenda kuvunja sheria. Na kwenye hili niwakumbushe tu, Rwanda, majirani zetu hao, mwaka 1994 uhuru wa kujieleza ulitumika sana kuchochea mauaji ya kimbari kule Rwanda, kupanga na kuchochea. Watu wengi waliuawa. Ile ni jinai. Wale wote waliosema wanatekeleza uhuru wa kujieleza, kuchochea na kupanga mauaji ya kimbari Rwanda, wote wako jela sasa. Sasa sisi Tanzania hatuwezi kusubiri yatokee yaliyotokea Rwanda. Tukishaona kwamba wewe unatupeleka huko, tutakuchukua, tutakupeleka sehemu ambapo wahalifu wa makosa ya jinai wanapelekwa. Na kupelekwa pale sio kwamba umeonewa, ndio unastahili kuwa pale. Na tutakwenda pale, tutakupeleka kwa kufuata sheria zote za nchi. Tutakupa haki zote za mtuhumiwa anazopata, lakini utabakia kuwa mtuhumiwa mpaka pale mahakama ya kisheria itakapothibitisha vinginevyo. Kwa hiyo kudai kwamba watu hawa wameonewa, watu hawa wamefanya makosa, sio kweli. Na kuna wengine wanajaribu kufungamanisha kukamatwa kwao na suala la mkataba kati ya Tanzania na Dubai. Hivi vitu havina mahusiano kabisa. Mimi niwakumbushe hivi, kuna watu mimi nawajua walikosoa sana mkataba ule. Mmoja ni Profesa Tibaijuka, hivi amekamatwa. Na hata juzi aliojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa akaendelea kukosoa. Ila Profesa Tibaijuka amekosoa pasipo kukiuka sheria yoyote. Lakini hata TLS nao walitoa waraka wao kukosoa. Na TLS inaongozwa na Rais Sungusia, yuko hapa. Sungusia, wewe umekamatwa au hata kupigiwa simu kwamba njoo ujieleze polisi, kwa sababu ulitekeleza haki yako ya kutoa maoni pasipo kuvunja sheria yoyote. Lakini tunafahamu watu wengi tu, kuna kesi ilifunguliwa kule, ilikuwa na Petitioners wanne, yaani hawa ndio wenye kesi sasa, sio mawakili wao, hawa ndio wenye kesi sasa. Kuna Bwana Alphonse Lusako, wakili Emmanuel Chengula, Rafael Gunde na Frank Nyalusi. Hawa ndio petitioners, yaani hawa ndio wameiburuza serikali mahakamani. Tumesikia yoyote kati ya hawa wamekamatwa? Hakuna. Lakini hata kwa mawakili kulikuwa na mawakili wengi tu, takribani wanne. Kuna kaka yangu Mpale Mpoki, kuna wakili Philip Mwakilima, kuna wakili Livino Ngalimitumba. Hawa watatu tumesikia wamekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa kwa hawa Bwana Mwabukusi, Mdude na Slaa hakuna uhusiano wowote na swala la bandari. Hawawezi kujificha kwenye kivuli kwamba ati walikuwa wanatoa maoni. Hapana, wamevuka mpaka. Nchi lazima iongozwe kwa sheria. Ndio maana tunasema utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni kuheshimu sheria. Watanzania tusijidanganye, tukiondoa utawala wa sheria nchi hii haitakalika, itakuwa ni the law of the jungle, survival of the fittest. Mtu akikuona wewe una nyumba yako nzuri, anakuja kupiga hodi pale, anasema toka nipishe mimi humu. Si hakuna sheria. Ila sasa kuna watu ukiwasikiliza wanatamani tusifuate utawala wa sheria. Hawa watu waliokamatwa wametuhumiwa kukiuka sheria mbalimbali za jinai na hawatafungwa, watapelekwa mahakamani ili mahakama iweze kusema kwamba wana hatia au hawana hatia. Sasa mimi nafahamu kuna Watanzania wengi sana wako mahabusu kwa kesi mbalimbali na wanafikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea. Kwa nini hatuwapigii kelele hawa, tunawapigia kelele hawa watatu? Hivi hawa ni bora kuliko watuhumiwa wengine wowote? Au hawa ile ibara ya 13 ya katiba ya usawa mbele wa sheria haiwahusu wao? Tumeshashuhudia katika nchi hii mpaka mawaziri wamewahi kushtakiwa na wengine wamewahi kufungwa. Kwa nini hawa wasishtakiwe kwa jambo ambalo wamelifanya na kuna ushahidi? Kwa nini tunakubali shinikizo za kutoka ndani na nje ya nchi? Utawala wa sheria hautaki shinikizo za kuweza kuvunja sheria. Lazima tubaki kwenye utawala wa sheria. Lakini hao ndugu zetu wa nje ambao wanaleta shinikizo toka nje, mimi niwakumbushe, sasa hivi kule Marekani Rais Trump, rais mstaafu, anakabiliwa na kesi tatu. Tumewahi kuwasikia Amnesty International wanatoa kauli kwamba kwa sababu Rais Trump anatoka chama cha upinzani, basi serikali ya Biden inakandamiza upinzani. Tumewahi kuisikia hiyo? Kwa nini hawa Amnesty International kila siku ni Afrika tu? Sasa tunawaomba Amnesty International watoe kauli zile kesi za Trump kule na sisi tuwasikie. Tunafahamu kuna kesi ya Snowden, kuna kesi ya Julius Assange ambao nao wanatuhumiwa na serikali ya Marekani na serikali ya Sweden kukiuka makosa mbalimbali. Mbona hatusikii shutuma hizo? Tunawaambia Amnesty International na taasisi nyingine za kimataifa, Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa na katiba na sheria.
Tutafuata sheria zetu, tutafuata katiba yetu, mhalifu yoyote tutamkamata na baada ya upelelezi tutamfikisha mahakamani ili mahakama ikaweze kuamua kwamba ana hatia au hana hatia. Amnesty International sio mahakama ya Tanzania. Sisi tuna mahakama zetu na tutaendelea kuziheshimu. Lakini wakumbushe wa Tanzania, turejee kauli ambazo watu hao wameziongea na sisi tumezisikia kupitia mitandao ya kijamii. Kauli moja anasema kwamba tutafanya maandamano ya kuiondoa serikali ya CCM. Tunataka rais aondoke pale Ikulu Dodoma. Tena kuna wengine ambao wanadiriki kusema kwamba aondoke huku amevaa malapa. Kumuondoa rais kwa njia ambayo sio ya kidemokrasia ndio uhaini. Sasa kuna watetezi wa haki za binadamu tumewasikia wakisema kwamba eti mtu wa kawaida hawezi kufanya uhaini. Nani amesema? Nchi ngapi zimepinduliwa na watu ambao sio askari? Nyingi, na ndio uhaini wenyewe. Hatuwezi kuruhusu uhaini ufanyike Tanzania, kwa sababu uhaini ni kinyume cha sheria. Labda tuende bungeni tukaifute ile sheria, tukaseme kuanzia leo kupindua nchi ni ruksa, sio uhaini. Kwa kuwa iko vile, lazima sheria itekelezwe. Na kwenye hili tuviache vyombo vya dola vifanye kazi yake. Kama wewe unaamini kwamba mtu wa kawaida hawezi kupanga na kutekeleza uhaini, tutakuomba uje mahakamani utoe ushahidi ili wote tukusikia pale ukiongea chini ya kiapo na ukiulizwa maswali yale ya cross examination. Otherwise tuviachie vyombo vifanye jukumu lake. Lakini tumesikia kauli kwamba tutakwenda kuchoma moto ofisi za polisi na ofisi za CCM. Hizi kauli tumezisikia. Kwa nini Watanzania tunajizima data kwamba hatujasikia? Kuchoma ofisi ya polisi ni ugaidi kwa mujibu wa sheria ya ugaidi. Kwa nini ukachome ofisi ya polisi wakati polisi ni walinzi wa amani? Polisi hawamshiki mtu ambaye hawamuoni kwamba hana hatia kwa mujibu wa uweledi wao. Kwa nini polisi wasimshike yoyote kati ya sisi hapa? Kwa nini polisi hawajamshika Tibaijuka? Kwa nini polisi hawajamshika Mpale Mpoki? Kwa nini polisi hawajamshika Sungusia na Governing Council ya TLS? Wamesoma maoni yao na hawajaona jinai yoyote mle. Sasa habari ya kwenda kuchoma moto vituo vya polisi na ofisi za CCM, huo ni ugaidi. Na mbaya zaidi, akishachoma moto kwenye ofisi ya polisi, vituo vya polisi, maana huyu ataenda kuchukua silaha pale. Akishachukua zile silaha atageuka kuwa jambazi na gaidi. Nataka polisi hao wasubiri mpaka kituo kichomwe ndio wachukue hatua? Haiwezekani. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Lakini tumeshuhudia kauli zinazoeneza chuki na kuwagawa Watanzania. Wataalamu wanaziita hate speech. Hakuna sheria yoyote duniani, hakuna haki za binadamu duniani ambazo zinatetea hate speech. Rwanda hapa ukiongea dhidi ya mauaji ya kimbali, bala yake ni kubwa. Nenda Israel, ongea dhidi ya Holocaust ile, bala yake ni kubwa. Sisi hatutakubali hata kidogo kuruhusu watu wasioitakia mema nchi hii Waweze kutuvurugia nchi yetu. Nchi hii lazima iongozwe kwa hekima, umoja na amani. Watanzania tunataka amani. Kwa hiyo niwaombe, na nimepata taarifa kwamba kuna mawakili zaidi ya 100 watakwenda kuwatetea hawa watu. Hiyo ndio njia sahihi. Hiyo ndio njia sahihi. Mawakili hao 100 wajipange, waende mahakamani, wakathibitishe kwamba ile sio uhaini, wakathibitishe kwamba ule sio ugaidi, wakathibitishe kwamba zile sio kauli za kueneza chuki. Na wakifanikiwa kufanya hivyo, mahakama ikikubaliana nao, ndio utawala wa sheria unavyotaka. Lakini kwa sasa tuviache vyombo vya dola viweza kufanya kazi yake. Wale ambao wanasema kwamba huo sio uhaini, basi tuwaombe wakishafikishwa mahakamani hawa waje watoe ushahidi. Niwaombe sana Watanzania, nchi ni yetu, sio ya mtu yoyote yule. Kitendo cha rais kutoa uhuru wa watu kujieleza na kutoa maoni, tusikitumie vibaya. Tusikitumie kutaka kuvuruga amani na umoja wa Tanzania. Tusikitumie kumtukana na kumdhalilisha rais. Vyombo vya dola vitachukua nafasi yake. Kwenye hili ni muhimu sana sana Watanzania tukalielewa na tukajipanga kwa pamoja. Lakini kubwa aliyonileta hapa Arusha leo, hususani kwenye mkutano huu, mmeniomba nije niwe mgeni rasmi, lakini niweze kufungua kongamano hili. Hivyo basi, baada ya kuwasema hayo yote, naomba mniruhusu sasa nitamke kwamba kongamano hili la msaada wa kisheria la mwaka 2003 unaofanyika hapa jijini Arusha limefunguliwa rasmi.